Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni Bishop Apostle Willy Akio, askofu mkuu na muasisi wa makanisa ya Bethel Calvary Church, na niko hapa nimejisikia kuongea na ninyi, kutoa ufafanuzi wa mambo machache, mimi kama askofu na mtazamo wangu wa kibibilia kwenye mambo kadha wa kadha yanayotokea. Huwa nina kawaida ya kuzungumza mara mambo yanapotokea ambayo naona kama askofu, kama mtumishi wa Mungu, kama mtume napaswa kuzungumza pia, hasa pale ambapo najikuta nimekutana na maswali kadha wa kadha kwenye mambo yanayohusu mambo ya kimaandiko. Sasa leo ninakuja kwenu kwa sababu ya jambo ambalo wiki hii limetokea sana na linaweza likaleta maswali kwamba kwa nini mimi nizungumze, lakini kwa sababu sio mara ya kwanza, sio ya na haitakuwa ya mwisho, nadhani nina wajibu wa kuzungumza pia. Ninakuja kwenu kwa sababu ya kujibu machache ambayo yametokana na interview ambayo ilifanyiwa mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Geordavie Balozi wa Amani na chombo kimoja cha habari hapa nchini na mwandishi mmoja nguli hapa nchini. Siku za hapa karibuni kuna interview ambayo ilifanywa kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu, na kwa namna moja ama nyingine kuna kipande cha ile interview kimekuwa kikizunguka na maswala yamekuwa mengi. Nimepokea simu kadhaa hasa kwa siku ya jana ambazo watu wanataka kupata maoni yangu. Sasa nikaona nichukue namna hii rasmi kabisa, sababu siwezi kujibu kila simu, pia siwezi kujibu kila message, lakini kwa njia hii naweza nikajikuta nimewajibu wote, kwa sababu mnaweza kuingia Facebook, mnaweza kwenda YouTube mkakuta majibu yangu yako pale. Interview ya Mheshimiwa Nabii Mkuu ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ni moja ya interview nzuri sana, lakini kuna kipande ambacho kwa bahati mbaya hicho ndicho kinakatwa tu, alafu kimeleta maswali mengi kabisa, na mimi nadhani nina wajibu kama mtumishi wa Mungu, kama mtume, kujibu pia wanapouliza watu. Lakini kwa upande mwingine, mimi ni mtu ambaye ninafahamika, hata wale wanaoniuliza ni kwamba wanajua kwamba sifichi wala sijajificha hata kidogo kwamba nina appreciate sana huduma ya mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Geordavie, na ninamkubali na ninaamini mafuta ambayo yanatumika nayo, na yaamini madhabahu ya Ngurumo ya Upako kwamba ni mtumishi sahihi aliyeitwa na Mungu katika nchi ya Tanzania kulisaidia taifa hili na kanisa la Tanzania na kanisa la Mungu duniani. Si uongo na sio siri kwamba ni mtumishi wa kutegemewa kwa sasa, na huwezi kukwepa kumzungumzia Nabii Mkuu Daktari Geordavie kwa namna yoyote ile, kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na unatambua huduma tano, na kama unaamini uwepo wa nabii wa manabii, huwezi kukwepa hata kidogo kumzungumzia Mheshimiwa Nabii Mkuu katika taifa la Tanzania, kwa sababu yeye ni muasisi wa huduma za kinabii. Yeye sasa, kama vile ambavyo hatuwezi kukwepa kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania, hatuwezi kukwepa hata kidogo kumzungumzia, kama vile ambavyo Walutheri hawawezi kukwepa hata kidogo kumzungumzia Martin Luther, kama vile wanaharakati hawawezi kukwepa hata kidogo kumzungumzia Martin Luther Jr., lakini kama vile ambavyo wanaharakati hawawezi kukwepa kumzungumzia Bishop Desmond Tutu wa South Africa kwa harakati zake alizozifanya za haki na kadhalika na kadhalika. Ndivyo ilivyo kwamba hatuwezi kukwepa kumzungumzia Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Geordavie, balozi wa amani, tunapozungumzia habari za kanisa Tanzania ulimwenguni, tunapozungumzia waasisi, waanzilishi wa huduma za kinabii, tunapozungumzia uamsho wa kinabii, hatuwezi kukwepa kuzungumza jina hili.
Tukikwepa historia itatuhukumu, na mimi siko tayari kuwa miongoni mwa watu wanafiki ambao historia itatuhukumu. Ni mbaya sana. Kwa hivyo linapotokea jambo lolote, najikuta nashawishika moyoni kuzungumza, kujibu. Sio kwa sababu ninatumwa na yeyote, ni kwa sababu najituma kuzungumza, maana nina wajibu huo. Kwa hiyo haya yaliyotokea, maswali haya ambayo yametokana na interview yake, ambayo kuna kitu alichokizungumza ambacho kimezua mjadala, ingawa ukisikiliza interview yake yote amejibu kila kitu kwa usahihi kabisa, lakini kwa kile kipande ambacho wao wamekata wanatembea nacho mitandaoni na kupotosha, basi nadhani nikitolee maelezo kwa kiasi kidogo. Na kabla sijaenda hapo, labda tukisikilize kidogo hapa, kifupi tu, tukisikilize kidogo kifupi tu alivyokuwa ameulizwa swali na alivyojibu kifupi, alafu mimi nitaendelea.
Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakukuta unaishi maisha haya na kuna baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho, unafikiri atasema nini?
Yes. Yes. Yeah. Nadhani atakuwa na mtazamo tofauti. Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Kwa sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport, kwa sababu ndio hadhi yake.
Atachagua katika hizi,
Nitakupa hiyo mifano.
utampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, full kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema alifika kwenye kijiji akasimama kwanza, yaani kama kilomita 10 kutoka hapa kuingia town city. Akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata, muombeni, kuna bwana mmoja ana punda pale, mwambieni awape yule punda na mtoto wake ambaye hajapandwa, ni mpya, yaani kama leo gari mpya, ndio niingie mjini. Miaka ile ilikuwa ukiingia na punda ndio unaonekana yani wewe ni mtu mwenye uwezo. Sasa chukua tu mfano, anaingia sasa mjini Yerusalemu, na mimi nimefika Yerusalemu, kwa hiyo naifahamu jiografia yake ilivyokaa. Anaposema kwenye materemko ya Yerusalemu, yani unaposhuka hivi unaonekana mjini. Kwa hiyo alipoingia, watu walipomwangalia wakaona amepanda punda mpya kabisa, yani ambaye hajawahi kusumbuka. Halafu wale watu wake wote wakawa wanatandika kanga chini, nguo chini, majani chini, kuonyesha kwamba anaingia kifahari mjini. Hiyo ni miaka hiyo 2000 years ago, tunaongelea miaka 2000. Leo hii niambie, msafara wake ungekuwaje kama anaingia mjini kutoka Kia?
Kwa hiyo akija akakuuliza hivyo kwamba kuna muumini wako hajui atakula nini kesho, na wewe unaishi maisha kama haya, unamwambia?
Sasa hebu ngoja tuanzie hapo kwa neno hilo hilo, ngoja tuanzie hapo tuone kosa liko wapi. Mheshimiwa Nabii Mkuu wapi amekosea kama vile watu wanavyofikiria. Sasa mimi ninataka kuweka wazi mtazamo wangu nilivyoelewa baada ya kusikiliza interview yote. Mara nyingi tunapojibu tunaweza tusikidhi matakwa ya watu, kwa sababu watu wameshajichagulia majibu yao. Kuna watu ambao wamejichagulia vile wanavyotaka kuamini, lakini pia tunajibu hivi kwa sababu kuna watu innocent kabisa ambao wanatamani kusikia kwa usahihi zaidi, alafu wajue kwamba ni njia ipi sahihi wanapaswa kuiamini. Kama tukisoma kwenye kitabu cha Luka, maneno ambayo Mheshimiwa Nabii Mkuu ameyatumia hapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 19 kuanzia mstari wa 29 pale. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kile kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana Anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wenye yule punda. Kumbe huyo punda ana wenyewe pia. Lakini Yesu katuma kwamba afunguliwe aletwe kwake. Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu. Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na walipokuwa wakienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Akasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu uko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Sasa sikiliza, nimetaka tuanzie kwenye hilo neno ili tuangalie mambo haya. Swali aliloulizwa na Mheshimiwa Nabii Mkuu na mwandishi ni swali ambalo ni mtiririko wa interview ambayo imeanzia mbali tayari. Nitakusihi wakati na kujibu, nenda katafute interview uisikilize yote. Kwa hiyo swali linatokea, anamuuliza Yesu Kristo akija sasa hivi akaangalia maisha haya unayoishi, na kuna muumini wako ambaye hajui atakula nini. Kama ukienda kusikiliza kwenye interview utakuta kuna swali kama hilo tena limetangulia tayari na akalitolea majibu. Kama ukiangalia nyuma, ameshaulizwa swali kama hilo na akasema amekuwa akitoa kuwasaidia wahitaji, mitaji, kuwasaidia watu wenye shida. Na hii ni habari ambayo inafahamika kwa nabii mkuu, amekuwa na moyo huo wa kutoa kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Lakini pia alishamjibu mwandishi wa habari kwamba pia hata wale ambao wanafanya kazi chini yake, watumishi wale walioko chini ya ngurumo ya upako, amegawa magari zaidi ya 200 akiwapa watumishi na watu mbalimbali wa kada tofauti tofauti. Lakini pia wale walioko chini ya ngurumo wote wana magari, watumishi. Na wale ambao sio magari ndio wale ambao wengine wamepewa mitaji kwa viwango tofauti tofauti kwa kadri mtu anavyohitaji. Yesu akija akakukuta na maisha haya, bila shaka alilenga maisha ambayo nabii mkuu Mheshimiwa Daktari Geordavie anaishi, ambayo yana ufahari, ni maisha mazuri, ni maisha yanayovutia. Anasema mwenyewe kwamba ni standard za kifalme, kingdom standards. Akikuta Yesu, akimkuta nabii mkuu anaishi hivyo, kwa mujibu wa mwandishi alichotaka kujua ni kwamba Yesu akija akamkuta hivyo na maisha hayo, lakini kuna muumini ambaye ajui atakula nini. Kwa mujibu wa mwandishi ni kwamba yeye anadhani kuna muumini ambaye hajui atakula nini, alafu Yesu amkute nabii mkuu Daktari Geordavie akiwa kwenye hayo maisha. Ndipo sasa linatokea jibu la nabii mkuu kwamba nadhani atakaa na yeye kwanza, afu ata discuss, lakini kama ni ujio wake atamuita amchukue airport. Sasa kwa watu wengine wamesikiliza haya majibu kama ya kebehi au wameyatafsiri kama walivyoyaelewa wao na kama walivyokusudia kuyaelewa, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anakusudia tu kuelewa kwa namna alivyojipangia, lakini kuna mtu mwingine anatafuta kuelewa kwa usahihi zaidi. Sasa ndiyo maana nabii mkuu mwenyewe akakoti vipengele vya maandiko, akazungumzia kitabu cha Luka ambacho anataka kuonyesha hata Yesu mwenyewe huyo ambaye ameulizwa kama akija, yeye mwenyewe alipokuwa duniani aliishi katika mazingira gani? Ni vizuri ieleweke wazi kwamba Yesu alipokuwa duniani alikuja kipindi ambacho watu walikuwa wamebanwa kuliko vile ambavyo Watanzania wamebanwa sasa, kwa sababu alikuja kipindi ambacho Rome Empire imetawala.
Watu walikuwa kwenye mgandamizo, niseme raia walikuwa kwenye mgandamizo, walihitaji msaada zaidi. That's why kuna watu walimfuata Yesu wakijua amekuja kuwakomboa kutoka kwenye utumwa wa Rome Empire. Walitegemea Yesu ni mfalme aliyekuja kuwakomboa kutoka kwenye vifungo na mateso na mgandamizo wa Rome Empire. Sasa unaona kipindi Yesu alichokuja duniani, si kwamba watu raia walikuwa na furaha, walikuwa na raha na maisha ya starehe, tofauti na ukilinganisha na mahali ambapo Mheshimiwa Nabii Mkuu anakaa hapa Tanzania, kwamba yeye amekaa mahali ambapo labda inadhaniwa maskini wako wengi zaidi na hali ni mbaya zaidi. Hapana, tunaishi katika Tanzania iliyo huru, tunaishi katika Tanzania ambayo watu hawajatawaliwa na nchi nyingine na utawala mwingine, lakini ni nchi ya kidemokrasia. Ndio mahali tulipo na ndipo mahali nabii mkuu alipo. Sasa ili swali linapokuja na napoambiwa Yesu kama akija, lazima kwanza tuangalie Yesu yeye alipokuwa duniani kwenye zile nyakati zake alikuwa kwa namna gani? Yesu alikuweje wakati ule? Yesu alikuwa amekaa hapa duniani, yale majira yalikuwa ya namna gani kwa raia kawaida? Ni ukweli kwamba mtakumbuka hata kuzaliwa kwa Yesu kwenyewe ni kwa namna ambayo ni ngumu kidogo. Na aliishi katika mazingira hayo ya kawaida, kwamba ni mazingira ya kawaida kutoka kwenye jamii ya kawaida kabisa, na akakulia humo. Sasa ndiye huyo ambaye anafika wakati ambapo anataka kuingia kwenye jiji la Yerusalemu. Anapotaka kuingia ya Yerusalemu, anafika mahali anagoma kutembea na miguu kuingia Yerusalemu. Yesu mwenyewe anakataa kuingia Yerusalemu kwa miguu. Anataka protocol ya kiuongozi, anataka protocol ya kipresidential, ya kiutawala kuingia Yerusalemu. Anataka protocol ambayo wakati akiingia Yerusalemu mji utajua, mji utataharuki. Ndio maana kama umeelewa vizuri kwenye maandiko tuliyosoma ya Yesu mwenyewe ambaye sasa anaulizwa Mheshimiwa Nabii Mkuu kwamba huyo Yesu kama akija, tafsiri ya kuja nataka muelewe vizuri sana. Mwandishi ameuliza kuja kama Yesu akija sasa hivi ni humu duniani. Hajazungumzia kurudi kwa Yesu kunyakua watakatifu. Hapana. Hajazungumzia hilo. Ametoa mfano tu, mfano ambao kama muda ungetosha tukafafanua. Sio kwamba Yesu akirudi, no, tayari yupo. Tayari Yesu yupo ndani ya watumishi wake. Tayari Yesu yupo ndani ya nabii mkuu, anakaa ndani yake. Ninapozungumza hapa, nazungumza Yesu akiwa ndani tayari. Kwa hiyo kuna life ninaiishi sasa, ni Yesu yuko ndani yangu. Yaani kuna maisha nayaishi, ni Yesu anayaishi ndani yangu. Sasa kuna kipindi ambacho nimekuwa nikikiendeleza hapa studio ambacho nimekuwa nikiendelea nacho cha tabia za Mungu kupitia mitume na manabii, kwamba kuna maisha ambayo Mungu anayaishi ndani ya mitume na manabii. Sasa anapouliza mwandishi wa habari kwamba Yesu akija sasa hivi, tafsiri ni kwamba kama Yesu akitokea, yani akiapia Yesu, yeye hajui kwamba tayari Yesu yuko ndani. Okay? Kwa hivyo aliliuliza swali la kibinadamu kwa Yesu ambaye yuko mazingira ya duniani, anakagua kama as if kwamba anakagua shughuli za watumishi zilivyo. So anafika kwa nabii mkuu, anamkuta nabii mkuu na msafara na zile Range Rover na lile ghorofa na yale maisha, anakuta hivyo as if kwamba labda Yesu haoni wala Yesu hayupo. Lakini ninataka kuweka clear hapa, mambo haya ni ya rohoni sana, kwamba Yesu mwenyewe yupo na Yesu mwenyewe anayaishi yale maisha ndani ya nabii mkuu. Sio kwamba nabii mkuu anayaishi yale maisha kinyume na Yesu. Hapana. Yaani mimi ninavyozungumza hapa sizungumzi nikiwa nje ya Yesu, nazungumza hivi nikiwa ni Kristo Yesu ndani yangu ndiye anaishi. Sasa Yesu ambaye tunamzungumza ndiye huyo ambaye tunamkuta amegomea nje ya jiji la Yerusalemu, amekataa kwenda kwa sababu kuna protocol anataka ya kuingia nayo. Lakini nikuhakikishie kuna watu ambao walikuwa hawana uwezo kabisa wa kubadilisha namna yao ya kuingia kwenye jiji la Yerusalemu, wakati Yesu akitafuta namna nyingine ya kuingia. Wakati Yesu akitafuta protocol ya kuingia kwenye jiji, kuna watu walikuwa wanachapa malapa tu kwenda kuingia ndani ya jiji, hawana namna nyingine. Sasa Yesu anachofanya ni nini? Anatuma wanafunzi wake wawili waingie kule mjini, Alafu watamkuta mwanapunda amefungwa. Na ninataka ieleweke vizuri sana, huyu punda hakuwa wa Yesu, lakini alitumia mamlaka yake kuchukua. Alitumia mamlaka yake kuchukua huyu punda, na anawaambia hata mwenye punda mwenyewe akija akawauliza, mwambieni Bwana ana haja naye. Lakini huyo punda mtakayemleta ni yule ambaye hajapandwa na mtu kabisa, hajawahi kupandwa. Sasa nabii mkuu alijibu, nendeni mkasikilize interview vizuri sana. Nabii mkuu anahamisha yale mazingira ya zaidi ya miaka 2000 iliyopita, kwamba punda ambaye hajapandwa kabisa ni chombo kipya, new brand, ambayo hakijatumika na mtu yeyote, hakijatumika na mwanadamu yeyote. Nawaambia nenda kamleta huyo punda hapa. Sasa zaidi ya miaka 2020 na ambayo Yesu anataka kuletewa new brand, chombo kipya kabisa, punda, ili yeye aweze kumpanda aingie Jerusalem. Anataka kuingia mjini, lakini haingii kwa miguu, akitembea kwa miguu. Anataka kuutikisa mji, anataka mji utaharuki, anataka mji upate taarifa kwamba kuna mwamba ameingia mjini, sio kienyeji. Kuna message anataka kuituma mjini kwamba anaingia sasa. Alipoletwa yule punda, kuna kitu nataka muwe mkielewe vizuri kwenye maandiko. Biblia inasema hivi, wakampeleka kwa Yesu yule punda. Walichofanya, walitandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Unaona hii protocol hapa kwamba hata nguo zao wenyewe walizitandika pale juu ya yule mwanapunda. Ile ndiyo VX ya wakati ule, ile ndiyo Vogue, ile ndiyo Hummer, ile ndiyo Range Rover ya kiwango ya nyakati ile. Na wanataka Yesu akikalia mfupa wa uti wa mgongo wa punda, wanataka Yesu akikalia mfupa wa mgongo usimuumize Yesu, asikie kama ameketi kwenye kochi, asikie kwamba ameketi kwenye kiti kinachonesanesa. Fikiria miaka yapata 2000 na iliyopita, haya mawazo hawa watu waliokuwa nayo, walikuwa na mawazo ya kutandika nguo zao wakasacrifice kutoa nguo zao wenyewe kuzitandika juu ya punda ili kunesenese kuwe kuzuri. Maana yake wanataka mahali Yesu anapokaa pale juu awe comfortable, asigandamizwe kabisa. Sasa baada ya hapo walipompakia, walichofanya nini? Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Tusiwe wepesi tu kuhukumu mambo kama hatusomi Biblia tukajua, na lazima unapoisoma Biblia ukagundua, je, majira hayajabadilika? Mimi huwa najiuliza sana, kwa sababu watu wengi wanapenda kukosoa vitu, wao wenyewe wamebadilika sana. Viatu wanaovaa sasa sio walivyovivaa viatu vya wanafunzi wa Yesu. Nguo wanaozivaa sasa wanaokosoa sio nguo waliozivaa wanafunzi wa Yesu, sio nguo walizozivaa mitume na manabii nyakati zile. Lakini nyumba mnazoziishi sio zile walizoishi wale pia. Lakini pia unakuta mtu ni anakosoa kama vile anafuata zile nyayo exactly za Yesu, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika sasa, kwa sababu Biblia ilishazungumzia maendeleo yatakavyokuja, mabadiliko yatakavyokuja, na huwezi kuyakwepa. Sasa unaona, wakati Yesu akitembea na yule punda, bado walitandaza nguo zao barabarani. Unaona ile itifaki inazingatiwa pale, ni itifaki ya kiwango cha juu sana kwa nyakati zile, kwamba wanahakikisha mahali punda anakopita na Yesu wametandaza nguo zao. Hapa tunazungumzia kiongozi kutembea kwenye red carpet. Kwenye red carpet ndio hapo ambako unatakiwa kumpata nabii mkuu. Anajaribu kuhamisha kutoka zaidi ya miaka 2020 na kufika 2024 sasa, miaka kufikia sasa. Je, kama Yesu angekuwepo Tanzania, kama Yesu angekuwa anatoka Jerusalem leo akatua Tanzania, unadhani angetua wapi? Kwa mazingira ya nabii mkuu anavyoona, na ndivyo ilivyo kijiografia, kwa vyovyote, kama Yesu angekuwepo duniani leo na anatoka Jerusalem, anatua Tanzania, kwa vyovyote angetua viwanja viwili labda. Aidha angetua kiwanja cha kimataifa Dar es Salaam au angetua kiwanja cha Kia. Na kama angetua Kia, lazima angetuma watu nendeni pale Kisongo. Aliyeulizwa swali ni Mheshimiwa Nabii Mkuu. Kama ningeulizwa mimi pia ningejibu kwa mazingira yangu ya hapa nakoishi. Kama ungeulizwa wewe pia ungejibu kwa mazingira ya hapo nakoishi wewe. Sasa kwa Mheshimiwa Nabii pale anakokaa, basi ndiko ambako bila shaka Yesu kama angekuja na anataka kukutana, anataka kufika kwa nabii mkuu, angetuma watu, nendeni Kisongo mchukue renji, na akiwauliza mwenye hiyo renji mwambieni Bwana ana haja nayo. Hicho ndicho kingetendeka tu, kwamba angekuja Yesu mwaka 2024 Tanzania, asingetembelea tena punda, kwa sababu mazingira yamechanji sana na hakuna punda anaruhusiwa kuingia mjini. Lakini pia asingeingia na bodaboda, pia asingeingia na baiskeli, lakini asingeingia kwa kutembea kwa miguu. Lakini angesema nendeni pale Kisongo mchukue zile renji pale, na akiwauliza mtu mwenye hizo renji mwambieni Bwana ana haja nazo. Sasa anajibu mtu ambaye tayari anamfahamu Yesu na ana makubaliano na Yesu, anamtumikia Yesu, anatembea na Yesu. Sasa kwa nini asubirie kwenda kuomba kuambiwa kwamba hizi renji zinachukuliwa, na kumbe wao wana mapatano na Yesu, wana makubaliano na Yesu? Kitu ambacho kingetokea kumbe ni kwamba mara moja tu yeye angeenda mwenyewe na msafara kumchukua Yesu, kwa sababu kwanza wana makubaliano, wana mapatano, hawa wanafanya kazi pamoja, wanatembea pamoja, hawa ni company, wanatumika pamoja. Kristo anatumika na nabii mkuu. Kama anafanya kazi pamoja na nabii mkuu, maana yake ni kwamba wako share, hawa ni partner kwenye zile range, ni partner kwenye yale magari. Kwa hivyo lazima angetaka kutumia hayo kama angekuwepo Yesu. Uwe na hakika kwamba kama Yesu angekuwepo angeitumia nyumba yako kama alivyotumia mtumbwi wa Petro, kama alivyotumia ile mitumbwi ya wavuvi aliyowaita. Lakini uwe na hakika kama Yesu angekuwepo, angefika nyumbani kwako na kunywa chai kwako na kunywa juisi mezani kwako, kama alivyofika nyumbani kwa mkwe wa Petro na akala chakula kwa Petro. Mimi sijui kwa nini watu wanashindwa kuelewa, wanaanza complain vitu ambavyo viko clear. Na ndicho alichokijibu Mheshimiwa Nabii Mkuu, kwamba kama Yesu angekuja, okay, si miaka ya sasa ndio ambako tunahama, tuna renji, tuna viwanja vya ndege, usafiri wake ni ungekuwa wa anga bila shaka kutoka Jerusalem. Lakini kama angefika ndani ya nchi, magari ambayo angetumia ni haya yako kwenye high class. Lakini ukumbuka pia angehitaji kuwekewa red carpet, kwa sababu ni mfalme, ni mwokozi, ni Masihi, yule ni mwana wa Mungu, ana kila jina, ana kila cheo, ana kila nafasi. So watu wanachukulia maneno ya Mheshimiwa Nabii Mkuu kama kumshusha. No, amesema hadhi yake. Sikiliza vizuri anavyozungumzia, ndio hadhi yake, kwamba hadhi yake Yesu kwa sasa sio ile hadhi ya kuingia na punda Jerusalem. Hata kama angetua kule Jerusalem sasa akarudi kusema amerudi kuspendi miezi miwili pale Jerusalem, asingetumia tena punda kuingia, yaani asingeingia tena Jerusalem na punda. Lazima angeingia kwa aina ya usafiri ambao ni klasiki kwa mtu wa ranki yake, sababu ranki yake ni kubwa ya kifalme. Kwa hiyo lazima msafara wake, usafiri wake ungereflect kwenye hadhi aliyoko nayo. Sasa mimi nataka niendelee kidogo kuongea machache kabla sijamaliza kuliweka sawa hilo, kwamba ni vizuri watu wakaelewa Biblia inavyoongea, kwa sababu Yesu alipokuwa duniani hakumaliza matatizo ya watu. Kumbuka, aliponya baadhi ya watu, hakuponya kila mtu, na hakumaliza umaskini wa watu. Ndio sababu hata watu wakiwa wameendelea kugandamizwa na kuteswa na Rome Empire, ambayo hata yeye mwenyewe alimshughulikia hiyo Rome Empire. Kwa namna ya kibinadamu, Yesu akiwa duniani, Rome Empire ilimshughulikia hata yeye. Ndio maana watu wakamwangalia Yesu kama ni mfalme anayekuja kukomboa Waisraeli kwenye mateso na dhiki walizonazo kwa Rome Empire. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 6 kusema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, Wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Maana walitamani kujua. Kumbuka kuna watu walimfuata Yesu wakijua kwamba huyu ndiye anakuja kuwaondolea matatizo yao, lakini alifanya kwa sehemu tu. Anaingia Yerusalemu akiwa juu ya punda, ametandikiwa nguo za watu na nguo zimewekwa chini ya barabara. Lakini wakati huo huo Yesu, kuna watu wanaingia bila hata viatu kwenye mji wa Yerusalemu, hawana hata viatu vya kuingia. Na je, tuseme Yesu hakuwa na huruma pia? Kwa nini Yesu asingesema kwamba kama kuna wanadamu wasio na viatu, kama kuna wanadamu wasio hata na malapa yenyewe, kama kuna wanadamu ambao hata kuingia tu Yerusalemu kwao ni shida, basi mimi nitatembea kwa miguu ili kushare na wao matatizo namna walivyo? Hapana, kuna mahali lazima kiongozi akae kama kiongozi. Ndio sababu nchi inakusanya kodi, hata kama taifa lina maskini haliwezi kuacha kukusanya kodi. Na ndio maana kodi ilikusanywa hata kwa Yesu, hata kama hawakupata, ikabidi kwenda kufanya uvuvi mpaka kodi ipatikane kwa samaki, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kufanya maendeleo. Lazima kodi ikusanywe. Taifa linakusanya kodi. Huwezi ukawa na rais ambaye hakusanyi kodi ati kwa sababu tu anataka kufuta kodi kwa sababu wananchi ni maskini. Kuna wananchi ambao hawana namna ya kuafodi milo mitatu. Kuna wananchi ambao hawaafodi hata milo miwili. Kuna watu ambao wakinywa tu kikombe cha uji, nusu kikombe cha uji tu kisicho hata na maziwa, siku yao imepita. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo tu basi, kodi ziondolewe, vitu vyote viuzwe bila kodi, hakuna vati, hakuna chochote. Taifa litaendelea, shule hazitajengwa, hospitali hazitajengwa, hakutakuwa na madawa, nchi haitakuwa na viwanja vya ndege, hawatanunua ndege, hapata kuwepo na treni za umeme, maendeleo hayatakuja, hapata kuwepo na maji. Lazima kodi ikusanywe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba viongozi wa dini waishi kimaskini kabisa kwa sababu tu wana huruma. Hata ukiwa na huruma ukaishi kimaskini, hutasaidia yeyote, utakuwa umeungana na umaskini wao na ninyi wote mtakufa mkiwa maskini. Lakini Mungu hana mpango huo. Ndio sababu Mungu ameshatoa neema za kupata nguvu za kupata utajiri. Sasa ni wajibu wa mtu, ni wajibu wa mtu tu, mtu anayeweza kuiteka ile neema, kuteka kwa nguvu, mtu ambaye ana uwezo wa kuteka kwa nguvu, akateka kwa nguvu vile ambavyo Mungu amevitoa, huyo mtu ndiye ambaye utaona anachomoza, na akichomoza watu wanaanza kulalamika wakidhani kama huyu labda ni Freemason. Kumbe no, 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 ameweza kutembea kwenye ahadi za Mungu na kuchukua, na anaanza ku maintain standards za kimungu kwa sababu Mungu ametaka hivyo. Sababu hiyo Yesu alipita na barabara yake na wala hakushughulika na kila maskini, ila kila ambacho aliweza kukitenda kwa wakati ule ndicho alichokitenda tu. Na sasa kama ukisoma tena maneno mengine, ukisoma maneno fulani ambapo pia nabii mkuu aliyagusia, Yohana mlango wa 12. Yohana mlango wa 12 ukisoma kuanzia mstari wa 3 anasema, basi Mariam akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona Mariamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini. Sikilizeni, sio kwa kuwahurumia maskini, sio kwamba wale wanaozungumza kwamba wanawahurumia maskini, no, wala sio kwamba wana upendo mwingi sana. Hapana, wakati mwingine wivu unatesa mioyo tu, maumivu na uchungu moyoni, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache iweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Unaona, Yesu huyu ni Yesu huyu. Wakati mwingine mnaelekeza lawama sana kwa watumishi wa Mungu as if kwamba wao wanatakiwa wabebe mizigo ya watu wote duniani, na wakati huo huo mnataka kutoa mifano ya Yesu, lakini bila kumsoma Yesu vizuri alivyoishi hapa duniani wakati akiwepo Yesu mwenyewe, kwamba ni Yesu huyu ambaye anatumia kwa miguu yake tu thamani kubwa ya mafuta ambayo hata mweka hazina wake aliona ingefaa kuuzwa na kupewa maskini. Na Biblia imesema wazi kwamba sio kwa sababu alipenda maskini, lakini huyu alikuwa anatamani ziwekwe kwenye hazina aendelee kuiba kwa sababu ni mwizi. Ni mwizi. Sasa lakini unaona ninachotaka kuangalia hapo kwamba ile thamani ya yale mafuta iliyomwagika ilitumika kwa muda, kwa mara moja tu kupaka kwenye miguu ya Yesu. Kwa nini Yesu asingesema no, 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 msipake hii, nendeni huko nje mkawatafute watu maskini myauze hayo mafuta. Mariamu, nenda katafute watu maskini, uza hayo mafuta, wape yatima, wape wajane.